Tena hii ni EmbSystems. Baada ya kumaliza scenario iliyopita kwenye video iliyopita ambayo ilikuwa ni kuwa na unit 5 na wafanyakazi watano. Sasa hivi tuende kwenye scenario kwamba katika taasisi yetu sisi tuko sita au tuna majukumu mengi, lakini sisi wafanyakazi tuko sita. Ukishakuwa na scenario kama hiyo, maana yake unatakiwa upange majukumu yako au zile department uzigawanye zitoke mafungu sita, ili kati ya nyinyi wote sita muweze kujigawanya kwenye hizo department. So tutaendelea, tuassume kwamba hapa tulishajaza na tarehe yetu ya schedule date tulishaweka. So twende tukaongeze hizo department ambayo ni moja, kwa sababu tano tayari tumeshaziweka, 1, 2, 3, 4, 5. So tuseme department yetu ya sita ni BT, blood transfusion, na mwaka huu tunataka tumweke BT awe wa kwanza kabisa, awe ni huyu TY, na huyu alishaingia PF, tumweke tuassume hapa tuko 1, 2, 3, 4, 5, 6. So unaweza kaangalia ambaye hayupo. Sita ni nani huyo ambaye hayupo? PF, no, PF yupo. JM, TY, yeah, nafikiri tumweke yoyote, hamna shida, tusipoteze muda maana time is going. Yeah. Baada ya kuweka hivyo tuta exit. Tukisha exit tutaenda kuona schedule, and then sasa sisi tuko sita, tutakuja hapa. Hapa kidogo kuna kitu ambacho lazima mkifahamu. Itatoa ripoti ni ya annual, lakini itakuwa na miezi kama 7 au 8. Baadaye tutaenda ku update ile ratiba na tarehe yetu. Kumbuke tarehe yetu tuliweka tarehe ngapi? Tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2023. Tuone kwanza ratiba. So ratiba yetu imeanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 9 mwezi wa pili. Okay? Hii ni very simple na inakuwa imekwisha kutusaidia kabisa kupanga ratiba yetu. Ni sasa kama tunataka kuanzia mwezi wa pili, kwa sababu mwaka wa kiserikali au kiutaratibu majukumu huwa unaanzia mwezi wa 7. So unaweza kuweka mwezi wa 7. Ukiona sasa ratiba yako haijatosha, manake unatakiwa uiprint hii. Kisha print hii ya kwanza and then unaenda kuupdate ratiba yako. Okay, tunakumbuka pale tuliishia tarehe ngapi? Tarehe 9 mwezi wa pili. So utaenda hapa kwenye make schedule utaweka tarehe 9 mwezi wa pili, maanake sasa wiki inayofuata hapa katikati huwa tunaanza na tarehe, tutaweka tarehe 10 mwezi wa 9. Kwa hiyo ukishaweka hapa tarehe 9 mwezi wa 10, yani tarehe 10 mwezi wa 9, maanake kule itakuletea ratiba ya kuanzia mwezi wa 9 na kuendelea. So utaenda kwenye watu sita kama ulivyosema wewe department yako ambao utaweka ni tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2023. So hapa sasa itakuja kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 4 tena mwakani. So inakuwa imesha zidi kabisa. So nafikiri ilikuwa ni mwezi wa 9. Sasa siku sasa tulikuwa tumeishia mwezi wa pili, sorry. Najua tena. Yeah, don't worry, hapa tuweke mwezi wa ngapi? Huu ni mwezi wa pili, tulisema tumeishia mwezi wa pili. So ni mwezi wa pili, tarehe 10 mwezi wa pili ndio tunayofuata. So tukaone schedule yetu ya, tutaandika tarehe ngapi? Tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2023. Okay, yeah. So tumeanzia, tuliishia ratiba iliyopita tulikuwa na tarehe 9 mwezi wa pili. So hapa tumeanzia tarehe 10 mwezi wa pili, kwa hiyo imetupeleka mpaka tarehe 21 mwezi wa 9. So kuprint hivi na kutype tu tarehe hiyo, it's not a very big deal kama ambavyo ungeanza kupanga manually kwa karatasi ikakusumbua na kuchukulia muda mwingi. So mfumo huu umekuja kurahisisha maisha yako, na EmbSystems tunakupendeni sana, asante sana. Endeleeni kuangalia scenarios hizi ili muweze kumaster mfumo huu. Kuna changamoto nyingi, kuna walimu wanapanga ratiba zao, kuna watu mbalimbali wanapanga project zao kwa miezi Ya kwa wiki, yote hayo tutayagusia. Asante sana na.